Kitengo cha usalama.
For about 6 hours, Lamu Highway was impassable right after an attack allegedly conducted by the Al-Shabaab terrorist group.
Nikaona grupu ya watu kama 15 wametoka msituni wanakimbilia ile Probox na kuanza kuimiminia risasi. Kwa hivyo mimi nikasimama. So niliposimama kujua hawa ni maadui, nilipogeuka na mimi nikapigwa risasi ya mkono, nikawa siwezi kuendesha pikipiki, nikaangusha pikipiki na mimi nikaanza kuroll.
In the attack, Hindi Ward Representative Kariuki Njaaga's convoy was shot at severally and his wife was shot in the head. Despite being rushed to hospital in critical state, she succumbed later in the day.
Nalilia kitengo cha usalama, watu watudumishie usalama kwa sababu hii barabara yetu kila kukicha Lamu, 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 tumechoka. Maneno ni Lamu, Al-Shabaab, Lamu, Al-Shabaab. Watu wataona hata wageni wanaogopa hata kuingia Lamu sasa.
At the hospital, tens of casualties are being attended to.
Tumejiandaa kivovote kuhakikisha kwamba any casualty ambayo kwamba ameweza kufika hapa tutaweza kumhudumia na kupata matibabu inavyohitajika.
In July this year, a fresh operation against Al-Shabaab militia along the Kenya-Somalia border kicked off as Interior CS Kithure Kindiki met with Special Operations Group personnel and other multi-agency teams operating in Mandera, Wajir and Garissa.
Today we have lost two people. One is a family member of an MCA of Hindi. The family were in one car. The rest are okay. And as we speak, we have cornered those terrorists. A serious operation is going on. I want to assure you that we are doing everything within our powers and use all our resources and our different formation to make sure that our country is safe and we contain the terrorism. So there's a lot we are doing inside Somalia. There's a lot we are doing inside along our borders.
Ben Kerera, K24, Nairobi.